Jina langu ni Kalu na hiki ni kisa changu.
Kata. Mrekebishe, anahitaji kufutwa jasho. Unafanya vema sana.
Asante.
Wala usiwe na papara, ila kila kitu kiko sawa. Haya, twende tena. Washa kamera
Tayari.
na action.
Baba yangu aliwahi kusema, ufahamu ni nguvu. Alisema ufahamu zaidi ni uhuru zaidi. Ilichukua kitambo kuelewa, ila naelewa sasa. Si kwamba nafahamu kila kitu, bali nitaeleza ninachofahamu.
Sijui nitumie maneno gani kulielezea hili. Mnatakiwa kucheza kama timu. Chezeni kwa pamoja, cheza na wenzako. Sijui mlikuwa mnacheza nini pale kiwanjani.
Kweli kocha,
Funga domo lako. Wewe ndio unaongoza kwa upuzi huo. Wewe si mchezaji pekee pale kiwanjani, ni sehemu ya timu. Majivuno yako yatatugharimu.
hatujapoteza bado.
We fanya upuzi huo. Msaka wachezaji akiwepo hapa na kutoa.
Msaka wachezaji anakuja lini?
Atakuwepo hapa Jumamosi. Na hii haitabadili chochote. Bado unachezea timu, sio msaka wachezaji. Kalu, umenielewa?
Ndiyo.
Haya, nendeni nyumbani mkapumzike. Jumamosi ni siku kubwa.
Arsenal tunakuja.
Oya, Chiefs kwanza.
Yaani nakwambia kwa mwaka mmoja tu washika bunduki akiniona lazima watanisajili nakwambia.
Hata utafanya nini mapesa yako ya usajili?
Nitanunua nyumba kubwa kwa ajili ya familia yangu eh? Nitampeleka Rehema Uingereza kusoma bwana, anywe chai na kujadili vitabu.
Anapenda sana vitabu.
Unaona hiyo? Alafu nitanunua nyumba pale London.
Kwa nini usiishi na wazazi wako kwenye nyumba yenu?
We vipi? Sasa tukiishi na wazazi, tutawezaje kuwa na wasichana warembo?
Sawa.
Eh? Bila shaka tutahitaji gari kali eh? Au unaonaje?
Hata kuendesha kwenyewe hujui.
Lakini wewe unajua, utakuwa meneja wangu na pia dereva, unaonaje?
Sawa, napenda kuwa meneja wako.
Eh?
Ngoja kwanza. Meneja anafanya kazi gani?
Anachukua asilimia 15 ya kila ninachoingiza.
Oh. Nitafurahi sana kuwa meneja wako. Ah.
Samahani mama, dakika za majeruhi
Umepata mkate?
nimesahau. Ungeniona leo ungefurahi sana mama, nilikuwa moto.
Baba yako atakula nini iwapo hakuna mkate?
Nitakwenda kesho. Baba, nimefunga leo na msaka wachezaji anakuja mchezo ujao.
Kweli?
Aha.
Mama, unakwenda wapi?
Kununua mkate.
Nitakwenda mapema kabla ya mazoezi.
Baada ya mazoezi, kabla ya mazoezi, hakuna kingine unachofikiria zaidi ya mpira. Nini wewe bwana? Ah.
Usijali, ataelewa siku moja. Msaka wachezaji anatokea wapi?
Ni mtu wa Africa ya Kusini.
Ala.
Kuna siku fulani zinazoweza kubadili maisha yako. Leo ni moja ya hizo.
He, vipi wewe haunywi chai?
Nimechelewa mama, na hii mazoezi.
Mwache afurahie ndoto yake. Anajitahidi sana Mariam. Anaweza kuchezea timu kubwa unajua.
Na asipofanikiwa atarudi hapa anasikitika, mlevi. Anatakiwa kukusaidia kazini na ajifunze kutoka kwako.
Baraka ananisaidia sana. Anapenda ufundi, sio Kalu. Unatakiwa uone anavyocheza siku moja. Kijana ana kipaji.
Oya oya, piga wewe, piga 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 pasi.
Wewe,
Kalu! Kalu!
hawataki kunipa mpira.
Labda wanaogopa hautawapa tena.
Naweza shinda mchezo huu, wanajua ni wivu tu.
Kuna watu 11 uwanjani, lazima ucheze kama timu, sio kama mpinzani wao.
We Kalu, una kichaa? Hebu rudi uwanjani.
Ona, unao muda, cheza mchezo ule unaoupenda, kila kitu kitakuwa sawa.
Vipi? Umeona yeyote anayewafaa Chiefs?
Tutawasiliana mwakani.
Mnaona sasa? Mnategemeaje kuchaguliwa iwapo hamchezi kama timu?
Hawakuwa wakikupa mpira kipindi cha kwanza. Kwa nini?
Sijui.
Nilikuona uko safi.
Ni kweli.
Chiefs wanao nyota wa kutosha. Wanatafuta kiungo. Waweza kucheza kama timu?
Ya, ndiyo. Naweza kuchezesha timu.
Nadhani naweza kukupa nafasi katika timu ya vijana ya Chiefs. Hakuna mshahara ila watalipa gharama zako. Kuna mafao mengine, unaweza kusomeshwa. Cha muhimu ni kwamba utacheza na kikosi. Ni lazima kushinda majaribio. Ukichaguliwa unapata mkataba. Uko tayari? Siahidi chochote. Uko tayari?
Ndiyo. Ndiyo. Wewe ni mtu muhimu sana. Asante. Asante, nashukuru. Asante. Mimi na Mumbi tumekuwa tukijamiiana kwa muda sasa. Tulikuwa ni kama wapenzi, ila sio kivile. Nadhani umeelewa. Nampenda kiasi fulani. Alikuwa mpenzi wangu wa kwanza. Sikuwahi kumuuliza kama aliwahi kuwa na mahusiano. Tulitumia kondomu tulipokuwa nazo, lakini hatukuwa nazo kila wakati. Hatukuwa na hakika ni lini hasa tungefanya, lakini siku hii ndiyo hasa niliyoambukizwa. Siku hii ndiyo nilipata virusi. Vitu hivi vya zambarau ni VVU, kirusi kinachosababisha ukimwi. Huwezi kuviona kwa macho, labda kwa kamera maalum. Mumbi hakujua kuwa ana VVU, lakini vilishasambaa mwili mzima kwenye damu yake na maji yake ya ukeni. Kirusi huingia mwilini kama mwizi. Kinaweza kupitia kwenye tundu la uume au mkato midogo kwenye uume, au iwapo hujatahiriwa ndani ya govi. Sikuwa nimetahiriwa, hivyo ndivyo kirusi ilivyohama toka kwa Mumbi na kuingia mwilini mwangu. Sikusikia tofauti yoyote, sikuhisi kama kuna kitu kipya mwilini mwangu. Baba, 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 jamani, baba, jamani, baba, Mimi ni kiongozi wa familia sasa. Kwa hiyo iwapo Chiefs hawatanipa mshahara, yanibidi kubaki kutengeneza pesa.
Naweza kukupeleka kwenye timu ya daraja la kwanza ya kulipwa Africa ya Kusini, kikosi cha pili, mkataba miaka 3. Sio uamuzi wa busara, ila utalipwa. Utaweza kuitunza familia yako.
Nitaweza kutuma fedha nyumbani mama, na Rehema anaweza kuendelea na masomo jamani.
Huwezi kwenda huko. Nani ataendesha biashara?
Nitajitahidi mama. Mzee Juma alinifunza vyema.
Hapana, Baraka. Najua kuwa wewe ni mtoto wetu, lakini
Mama, huu ni uamuzi wa busara. Na Baraka atakuwa nanyi mama.
sidhani kama utarudi nyumbani. Utapotelea huko Africa ya Kusini.
Mama.
Mbona watu wacha?
Mama, mama, tunahitaji pesa.
Mama, iwapo mnataka nibaki, nitabaki.
Chaguo ni lako.
Wanasema huwezi kuwa mwanaume hadi mzee wako afariki. Baba yangu alifariki na sikuhisi mabadiliko yoyote. Wiki 2 baada ya maambukizo. Ni ajabu ulimwengu ulivyo mkubwa. Unaondoka na kuacha kila kitu. Ukweli ni kwamba sikuacha kila kitu nyuma. Kirusi kinavamia seli zako. Seli saidizi kama hii. Huo ndio ubaya wa VVU. VVU huvamia seli zinazokulinda. Inachimba kwenda ndani, inaiteka seli, halafu inaanza kujirudufu. Seli zilizoathirika, unaziona seli zile zinaingia kwenye damu yangu na kusafirishwa mwilini mwote. Seli hai dhidi ya virusi. Kulikuwa na washindani ndani ya mwili wangu, lakini sikuwa na habari. Kwa hiyo, wewe ndio motisha yangu ya usajili, eh?
Usemi ule ule kila wakati.
Mbona hunipi msaada hii mizigo?
Mimi si mbeba mizigo.
Bila shaka, utakuwa mrembo mno kubeba mizigo. Nahisi utakuwa mshangiliaji, au sio? Labda nimekosea. Sekretari? Hey, jiji kubwa hili. Nadhani msichana aweza kuwa dereva.
Mimi ni binti wa kocha.
Kwa hiyo jina lako nani?
Ifi.
Oh, sasa naanza kuelewa.
Panda nyuma.
He, nyuma?
Mhm.
Hivi unajua mimi ni nani?
You know I'm born to be a star. You know I'm born to be a star. You know I'm born to be a star. I see y'all is playing Star Wars. Seriously? Wanna be the big boss? To be on this level, it really takes big balls.
Haikuwa ligi kuu ya Uingereza. Pia haikuwa ligi kuu ya Africa ya Kusini. Lakini lilikuwa soka. Lilinilipa. Na kwa kweli kwa wakati huo nilihitaji hilo pekee.
He, unafanya nini humu?
Nabadilisha nguo. Nilidhani mazoezi saa 9.
Hakuna anayebadilisha nguo humu.
Siwezi kuwalaumu.
Sawa, huyu ni mchezaji wetu mpya.
Samahani kocha, nilisahau vitu vyangu kanibidi nirudi nyumbani.
Kama nilivyosema, huyu ni mchezaji wetu mpya. Ametokea Kenya. Jina lake ni Kalu Kaminju.
Mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Unaitaka nafasi yangu eh? Sio?
Hakuna aliyekuja kuchukua nafasi ya mwenzake. Haya, timu mbili. Timu ya kwanza dhidi ya wachezaji wa akiba, dakika 20.
Oya. We benchi tu. Oya, tummalize huyu.
Ah, kocha, kocha.
Toa pasi kuepuka hayo.
Hivi ndivyo.
Haonekani kama mchezaji nyota.
Cheza mpira, sio mtu.
Ni vyema ukarejea zako Kenya kwa kuimarishe zaidi.
Mimi siwezi kusubiri. Valentine, nataka mafanikio.
Utapata mafanikio.
Nasubiri. Nisingependa kujikuta daraja la tatu. Hakuna fedha kule bwana.
Naona una marafiki wapya.
Wananipenda hasa.
Bado hujachelewa kurudi nyumbani.
Alafu nikose yote. Kamwe haiwezekani.
Spikiri, badilisha. Jabu kati. Jabu, mtu wako yuko wapi?
Ametoka kocha.
Tafute, tafute sasa vipi? Sikuona cha maana leo.
Timu hainishirikishi.
Ni wazi ulikuwa mchezaji nyota kijijini kwenu. Nyota wa kijiji, sio? Sasa hapa si kijijini kwako, na wachezaji hawa hawahitaji kujua wewe ni nani.
Ni ligi daraja la pili.
Wewe ni bora kuliko ligi hii, sio?
Nitachezea Arsenal.
Arsenal. Basi na mimi nitafundisha Manchester United, lakini baada ya kumaliza mbio za farasi wangu wa ndotoni. Nitakupa nafasi miezi 3. Usipofikia kiwango ndani ya muda huo, unarudi kwenu. Iwapo utapenda kuondoka mapema zaidi, nitakuruhusu.
Kocha, umeniita?
Spikiri, utakaa naye chumba kimoja.
Kona yako ile pale. Unataka kusema chochote?
Hapana. Kesho huendi mazoezini?
Kesho kila siku hadi miili yetu iseme basi.
Unapenda kucheza mpira?
Nahitaji kula ndumu yangu, sio urafiki na wewe. Oya wewe, usiguse vitu vyangu wala chochote kwenye friji.
Oya, naweza kuja?
Mama, Kalu, ni wewe. Hujambo?
Mimi ni mzima. Habari za nyumbani?
Tuko salama.
Nawakumbuka sana.
Hata sisi tunakukumbuka. Kalu, asante sana
Usijali.
kwa kufanya yote, kwa kututunza. Tunashukuru sana.
Atarudi lini nyumbani?
Mwambie mama niko salama. Nachezea klabu kubwa na timu inanipenda.
Unaishi kwenye nyumba nzuri eh?
Ya, panavutia. Sikia. Nilipiga kuwajulieni hali, yabidi niende. Nawapenda. Majuma mawili yaliyofuata yalikuwa ni patashika nguo kuchanika. Nilijitahidi kupambana kufikia kiwango chao, kujenga heshima, lakini wapi? Hawakucheza kama timu. Ilikuwa midume 11 iliyopiga mpira tu, bure kabisa.
Piga mpira huku na sio huko wewe.
Hata mimi nilianza kukata tamaa. Lakini virusi viliendelea. Nilijua wazi kuwa wenzangu hawakunipenda. Lakini mwili wangu haukutambua kuwapo kwa tatizo bado.
Sio mbaya, bahati mbaya huwezi kucheza hivyo wakati wa mazoezi.
Wafanya nini hapa?
Pembezoni mwa uwanja ni kama nyumbani.
Hata mimi hujihisi hivyo nikiwa dimbani. Hata hivyo, msichana mrembo kama wewe unafanya nini uwanjani wakati wote? Au unapenda wacheza soka? Eh?
Mama yangu alifariki nikiwa mdogo. Baba ndiye aliyenilea.
Oh. Baba yangu amefariki wiki chache zilizopita.
Inaumiza
Sana. Umeweza kusahau?
kidogo tu. Kwa hiyo, unajionaje katika timu?
Ah, jamaa wananichukia. Siwezi hata kugusa mpira wakati wa mazoezi bila ya kuumizwa vibaya. Lakini yote heri.
Labda ukijaribu kuwapigia pasi, hawatajisikia kama unataka kuwafunika.
Sidhani kama tunayo timu. Hata nguo hatubadilishi chumba kimoja.
Sasa hapo ndipo pa kuanzia. Haya, baadaye mchezaji nyota.
Hey, ungependa kupata kinywaji au chakula?
Au chochote.
Usipende kukimbiza mambo.
Usikatae bahati ya mtende.
Siwezi kuwa na mahusiano na wachezaji.
Vipi, nikiichezea Arsenal?
Tutajua tu. Kwa heri.
Unafanya nini wewe?
Narekebisha chumba kwa ajili ya kubadilishia nguo.
Kwa nini?
Kwa sababu timu lazima ibadili pamoja.
Kwa nini?
Timu hufanya hivyo. Mbona leo mapema sana mzee?
Nadhani niliacha vitu vyangu hapa.
Si hivyo ulivyovaa?
Nadhani ndio vyenyewe, lakini sio. Tunahitaji kubadilisha huu mlango. Hebu tujaribu na hii hapa.
Easy just gape mo space sa gape
Hebu tumuite Selo. Yeye ni fundi.
My teammates ga ba e bone. Ke still what I industry I never bottle them in for too long.
Asante sana Selo.
Tsamaile tsela di mutla without shoes on. Sleepy
Huyu jamaa ni mtu mwema sana huyu. Karibu, pita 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 pita.
I'm a sick MC, Moody with my pen, please. Period. Like your woman, give me a pad to go to clear one two more like tshwere di-key tsa di-hela ke go bulele. Go straight why bana ba mpitsa dash ba imixa le nna ba tswa go nna tjo ha ba tsena. Ha ke tlhoke aircon fa ke gotela ke palama stage ke turn di fan on. I wave them high. It's in my matsogo se matla bonsa ke bona smoke in the sky. What dukes, I'm still fly. Easy just bona papa me don't let me rhyme tata ka ditlhaka ke bontsha maata. To me it's a breeze mo go wena go thata yo. Easy just bona papa me don't slack me rhyme tata ka ditlhaka ke bontsha maata. To me it's a breeze mo go wena go thata. I be the never don't matter who be the chair I make a nigga get bumpy so I can have it go shut up.
Haya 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 haya, saa ngapi mtakuwa tayari nyinyi?
Tuko tayari.
Haya, mchezo wa mazoezi. Timu ya kwanza dhidi ya timu ya akiba. Kalu mshambuliaji wa timu ya akiba. Spikili mshambuliaji wa timu ya kwanza. Watano watano kila upande. Haya, nionyesheni uwezo wenu sasa.
Oya Jabu, wewe kaba wengine. Sikia, huyu niachie mie huyu. Oya dogo, eh? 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 Eh?
Kubwa bwana anatuyeyusha bwana, cheni hizo bwana. Mpango gani huo?
Wewe ni wapole jamani.
Ask the crew who runs the game in the industry. Ask the crew who runs the game in the industry. Ask the
Piga huku.
Toa pasi.
Piga kule, piga kule.
Atakuwa safi akiacha majivuno.
Yuko sawa.
Vipi? Umeonaje mchezo wangu?
Hafifu. Okay.
Eh?
Unacheza vizuri kuliko wote.
Wewe, hebu njoo huku. Tumeshawahi kuzungumza kuhusu mahusiano na wachezaji.
Au ameshiriki kombe la dunia mara 5. Hiyo haiwezekani.
Mimi ni baba makini.
Ni ukweli mtupu na pia ni kocha mzuri.
Nashukuru.
Wiki 5 baada ya maambukizo, virusi vilikuwa vikisambaa kwa kasi sasa. Vilikuwa vikishinda mchezo. Mwili wangu haukufahamu namna ya kupambana navyo, hivyo vilizaliana vilivyotaka bila ya kizuizi chochote. Vilikuwa vimesambaa mwilini mwote. Iwapo ningefanya ngono sasa, ningeweza kumwambukiza mtu mwingine yoyote kirahisi. Hata hivyo, hapakuwa na dalili za kufanya ngono karibuni. Lakini pia maadui niliowaona ni wale wa nje tu.
Siwezi sema ni kiasi gani nimefurahia fursa hii, Bwana Moloi.
Goodwill.
Goodwill. Iwapo utaniteua, naweza kufanya mabadiliko makubwa katika uongozi wa klabu.
Vyema sana.
Kwa mfano, nina mawazo ya kuanzisha miradi ambayo itawasaidia wachezaji.
Miradi?
Ndiyo.
Oh. Hilo ni neno zuri sana, miradi. Hebu tuzungumzie miradi. Unajua baba yako amekuwa akifaidi msaada mkubwa sana kutoka kwangu kwa miaka sasa. Bali amekuwa akiniangusha mno.
Anajitahidi.
Umefika wakati aende, na iwapo hata faulu kubaki ligi daraja la pili, kazi yake imekwisha.
Usifanye hivyo.
Ifi, mimi si mtu katili, na kwa kiasi nina upendo kwako. Hivyo ninaweza kubatilisha uamuzi wangu.
Nashukuru. Iwapo kuna chochote.
Unajua, kwa mtu kama mimi imekuwa ngumu sana kupata mwanamke wa kuishi na mimi.
Kwani hujaoa?
Mke wangu anaelewa kwamba mwanaume anayo mahitaji mengine.
Nadhani yabidi niende.
Nadhani kwa maslahi ya mzee wako yabidi ubaki. Acha hizo. Naomba nikujue vizuri. Huoni yapendeza? Kutakuwa kuna ofa nyingi baadaye.
Mcheki huyu jamaa anakunywa Coca-Cola.
Tunao mchezo kesho eh?
Sidhani kama utacheza. Wewe benchi tu.
Lakini kocha alisema atapiga faini mtu akilewa.
Kocha? Kocha ni Mnigeria.
Oya Spikili, acha gomvi mani.
Wa Nigeria wanakosa gani?
Huwa anajua mambo matatu tu. Dawa za kulevya. Nani anajua mawili yaliyosalia?
Na Wakenya?
Oya wakubwa, tuendelee na mchezo jamani.
Wakenya ni wapuuzi tu hata kwenye kuuza unga.
Hivi una tatizo na mimi eh?
Si umeona? Wewe ni mpumbavu tu. Unaona? Mchekeni huyu jamaa. Hawezi hata kujitetea. Acha anacheza soka. Aliyekulea ana taabu. Unajiona umekuwa sio? Sasa hii ni timu yangu. Huna chochote na utabaki hivyo hivyo.
Nye, mnafanya nini hapo?
Tunacheza tu.
Waone hawa. Ni timu ya aina gani nyie? Mnakunywa,
Hatunywi.
Ni pombe ya nani ile pale? Spikiri, lilikuwa onyo la mwisho.
Ni yangu.
Yako?
Ndiyo, bia ni yangu. Koka ni yake. Sikujua hata wachezaji wa akiba hawatakiwi kunywa. Nimepitiwa kidogo.
Wote wawili nyumbani.
Nimeisaidia timu, sio wewe.
Twende nyumbani.
Naenda kwa demu wangu.
Hey, kuna nini?
Nilitoka na Goodwill. Inabidi niende nyumbani.
Wewe umekunywa? Umelewa eh?
Siwezi kwenda nyumbani hivi. Baba yangu. Nimekuwa mjinga.
Ah. Wewe kamwe si mjinga.
Ati anasema anataka kunijua zaidi.
Kwa hiyo mwambie hapana.
Ajira ya baba yangu. Anasema atamfuta ajira yake.
Baba yako yu radhi kusimamia uamuzi wako. Unadhani atajali kupoteza ajira yake sababu eti binti yake amekataa kukubaliana na mpuzi kama Goodwill? Baba yako ni kocha mzuri, ataajiriwa kwingine. Wastahili kazi nzuri zaidi ya ukocha wa ligi daraja la pili. Kweli kabisa. Unaona, hii ni muhimu. Japo nilikuwa na virusi katika damu yangu na maji ya uumeni, siwezi kumwambukiza mtu kupitia mate au machozi. Hivyo hata tulipopigana busu sikumwambukiza, lakini ningemwambukiza kirahisi kwa ngono. Subiri.
Nini tatizo?
Uzuri nilikuwa na kondom, ilizuia virusi kutoka kwangu na kwenda kwake. Hebu tutazame tena. Kirusi kinapiga shuti na kupasuka. Wewe ni mrembo na ni mwerevu. Humhitaji Goodwill kwa chochote.
Sitaki kumzungumzia.
Ni mchezo wa wawili wapendanao. Lakini sina kondom sasa.
Nakuamini, kijana mwaminifu.
Lakini hata vijana waaminifu wanaweza kuwa na VVU. Asingekuwa amelewa, asingefanya. Na iwapo nisingekuwa kipofu kwa penzi lake, nisingefanya naye pia. Nilikuwa nimeambukizwa kwa miezi kadhaa sasa, na virusi vilikuwa vimechachamaa kweli kweli. Ulikuwa ni wakati wa hatari kufanya ngono zembe. Kirusi kingevunja kuta za uke wake kwa urahisi. Hivyo ndivyo maambukizi yalivyotoka kwangu kwenda kwake. Aliniamini kabisa. Napata wakati mgumu hata kuwaza jambo hili. Hey,
Hey,
nimekumisi sana asubuhi hii. Je, unajutia kilichotokea? Mimi niko sawa.
usiku wa jana ulikuwa bomba. Haitatokea tena.
Kwa nini?
Ni mambo magumu.
Napenda magumu.
Kuna baba yangu. Iwapo Goodwill atajua, mi najali.
Nani anajali Goodwill akijua?
Ni mkatili na ananitaka. Iwapo atagundua nina mahusiano na mchezaji.
Goodwill hamui maisha yako bwana.
Huu sio muda mzuri, Kalu.
Ukiwa tayari uje kuniona. Nitakuwepo saa yeyote, nipo hapa ukihitaji rafiki.
Hey, Jabu, umekumbuka viatu leo?
Mama yangu amenikumbusha.
Unahitaji kufanya hivyo kwa walinzi wako rafiki.
Tunabadilishia wapi?
Upande ule. Mchezo wangu wa kwanza haukuwa na mashabiki uwanjani. Bado ulikuwa mchezo mzuri.
Nenda, nenda, peleka mbele. Safi! Ninaposema kaba mtu wako, hiki ndicho ninachomaanisha. Ni lazima kuwa naye sambamba. Hii itakuwa bonge la timu. Tunatakiwa kuvunja mashambulizi yao bila huruma. Hakikisheni hawapumui. Uwe kama kivuli chake. Anapokwenda na unakwenda, au sio? Nenda, nenda, nenda.
Surate na ke bopenyana ke tseye moya. I'm on another level, ga ke tshwane le bona. Ba lekile ba paletswe ga ba keke ba kgona. O ba bone ke maipi. Ga ke makale ge ba repa fela ba bua tsona. Ke sentse ke ba rata le ba phara ke mona. Ba lekile ba paletswe ga ba kake ba kgona. Tswa tswa kra ba kenela. Go sa sutira tsenela. Jaaka bahumi re kurusa dikhukhune ditshukudu re batsumi ra kenela. Lenyora la ga o nkitsa go itse so mfananyana take it easy. Le nkgotlha mateng gare ga pelo ya me le nkgotlha mo teng. Ska ntsheba ga nkitse.
Ongeza bidii wewe, wacha uvivu, twende.
Miezi 5 baada ya maambukizo. Oh, wow.
Nimepata kazi.
Safi, kazi gani?
Nimeajiriwa na mmoja wa wadhamini kutazama mipango yao ya kimaendeleo.
Safi. Najivunia juhudi zako.
Nashukuru.
Waone wawili hawa. Penzi changa eh? Bila kificho.
Sio hivyo, sio hatuna
Achana naye, mzushi huyu.
Kalu Kaminju.
Ndio.
Zack Mandoro, tunaweza kuongea?
Kwa hiyo Chiefs wanamtaka Kalu.
Yeah.
Lakini bado ana mkataba na sisi miaka 3.
Tutafurahi kumnunua toka katika mkataba wake kwa bei ambayo ni ya faida.
Bei yenu ina maslahi mazuri.
Anafaa kuchezea ligi kubwa sasa.
Masikitiko yangu ni kwamba haiwezekani.
Goodwill. Ni ofa nzuri sana hii.
Kalu hayuko tayari bado.
Niko tayari. Muulize kocha.
Bado ni mdogo, anahitaji kujifunza mambo kadhaa na atajifunza hapa.
Hiyo ndiyo ofa yangu ya juu kabisa.
Ni siwezi kwa kweli.
Goodwill, tutanunua mshambuliaji mpya. Kwa pesa hii twaweza kununua timu nzima.
Kalu ni muhimu sana kwetu. Kumuuza kwa bei hii, fikiria.
Ofa yangu itaisha baada ya wiki 2 kama utabadili mawazo.
Sitabadili.
Ngoja nikusindikize.
Hii ilikuwa bahati yangu. Mbona unafanya hivi?
Unahitaji kuwa makini na mimi kwa sababu bado nakumiliki. Naweza kukufanya chochote nitakacho.
Kila mtu alifurahi, hata wanawake wana mipango mizuri ya kimaendeleo. Miradi yote ni ya kimpira na wana mpango wa kupima VVU bure na kutoa ushauri nasaha. Baba, kuna tatizo gani?
Ni Goodwill. Amefanya mambo ya ajabu kabisa.
Nini tena?
Chiefs wanataka kumnunua Kalu. Wametoa dau la kutosha, lakini Goodwill amekataa ofa hiyo.
Kwa nini?
Ati anasema Kalu anahitaji kujifunza zaidi. Unaenda wapi sasa?
Kazini mara moja, sitochelewa.
Ni usiku, huwezi kusubiri.
Siwezi, usijali, sitochelewa.
Ifi, sikutegemea kukuona mahala hapa.
Baba amenieleza kuhusu ofa ya Chiefs.
Ina maana hukuja kwa masuala yangu? Inakatisha tamaa.
Nilidhani ungefurahia kumuuza Kalu.
Unajua Kalu ameniharibia fursa yangu fulani. Nadhani ni haki nikaharibu ya kwake pia.
Fursa yake ni halisi. Hii ni fursa muhimu kwake Goodwill. Ni maisha yake. Usimharibie kwa sababu yangu tafadhali.
Atakuwa ni mtu muhimu sana kwako, eh? Mpaka kuamua kuitoa kafara ajira ya baba yako mpenzi.
Baba yangu hawezi kukosa ajira.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Ndiyo, nitamuuza.
Kirahisi hivyo?
Unajua hivi, mimi sio jinamizi kama vile unavyoamini. Bado ninao upendo mkubwa juu yako. Iwapo hatua hii itakupa furaha, basi nitamuuza.
Itanipa furaha.
Nitawapigia simu Chiefs kesho.
Asante Goodwill. Unafanya jambo sahihi.
Naamini hivyo.
Hey, uko sawa?
Goodwill anakuuza. Unakwenda Chiefs?
Kivipi? Umewezaje? Ngoja, ngoja, subiri. Hujatembea naye?
Nini? Hapana, nimezungumza naye na amekubali.
Ah, we ni noma. Unalijua hilo lakini?
Mimi nakwenda bwana.
Unajua, mimi si mchezaji wa timu ya baba yako tena.
Najua.
Namaanisha naweza kupeleka dina kukushukuru. Ijumaa
Nitakuwa kazini.
tutakwenda baada ya kazi.
Safi. Na bili ni kwako.
Ninachoweza kusema ni nimejifunza mengi nilipokuwa hapa.
Kila la heri mkuu. Poa sana. Poa.
Sindano hata haiumi eh?
Najua wachezaji walikuwa wanabishana nani ajitolea aingie wa kwanza. Nikajitolea.
Unanishangaza. Ni wachache sana utabasamu wanapochukuliwa vipimo.
Namwaza mtu fulani hivi.
Goodwill, malipo ya Kalu tayari?
Ndiyo, fedha imewasili na sasa ni mchezaji wa Chiefs.
Safi. Kuna jambo jingine?
Haya, tusubiri, itachukua kama dakika 10 hivi.
Asante.
Ngoja. Sina fedha jamani. Jamani, sina kitu kabisa, sina kitu. Sikiliza, sikiliza, ai, ai, ui. Sikiliza, washikaji niambia, ui.
Nasitisha mkataba wako mara moja tangu sasa. Utapata mafao yako uwe umeondoka kufikia mchana wa leo.
Huwezi kufanya hivi. Nimekupatia mechi 10 za ushindi. Huwezi kufanya hivi.
Naweza na nimefanya. Niko sawa kisheria. Salamu zangu kwa Ifi.
Sawa, ngoja tuone.
Vipi?
Hey. Walijaribu kunivunja goti. Wamevunja tu mguu wangu, hivyo nitarudi dimbani hivi punde. Wewe, sogea hapa. Nitakuwa sawa tu.
Nilikwenda kupima VVU.
Kwa nini?
Nina VVU. Nina VVU na ni wewe uliniambukiza.
Sio mimi. Siwezi kuwa mimi. Atakuwa ni mwingine.
Sio kweli. Wewe ni wa kwanza.
Siko peke yangu. Una mtu mwingine. Tuko wangapi?
Uko peke yako Kalu. Nilikuamini kabisa.
Umeupata toka kwa nani? Kwa Spikiri au kwa Goodwill? Umejitoa muhanga kwa Goodwill, eh? Au sivyo? Najua unanidanganya. Utakuwa unanidanganya.
Kocha mpya anakera. Kalu, huzungumzi tena? Oya, nakuja. Acha kugonga kama hapa ni kwako. Ah, Goodwill.
Kuwa na adabu wewe. Huyu hapa. Mtoeni nje. Lazima mumvunje goti lake lingine.
Oya, mnafanya nini? Mwacheni. Goodwill, huwezi kufanya hivyo.
Spikiri, macho yangu yapo kila mahala. Ukijaribu kumrejesha hapa katika chumba hiki ambacho nakilipia mimi, utatoka wewe.
Ah, ngoja tupate mwanga kidogo hapa.
Ah, safi. Fedha kidogo nilihifadhi, sitakusaidia.
Niko poa.
Ni mkopo. Utanilipa ukianza kucheza tena.
Spikiri alifahamu kwamba nisingeweza cheza tena. Nilijua pia soka, maisha, kila kitu. Nilikata tamaa. Lakini si mwili wangu. Ulikuwa unapambana. Ulikuwa umetengeneza seli za kinga kupambana na VVU. Ulifanikiwa kuangamiza virusi vingi, lakini bado vilikuwamo, vikisambaa kwa kasi ndogo. Miaka 3 baada ya maambukizo, nilipata kazi. Haikuwa na maslahi, lakini ilikuwa kazi. Ilinilipa. Lakini siku moja nikapata nguvu ya kwenda kumwomba Ifi msamaha. Kilikuwa kitambo kirefu, hivyo nilihitaji kurekebisha mambo.
Habari, karibu.
Asante. Namtafuta Ifi.
Ifi? Ah, dada aliyekuwa akiishi hapa. Walihama mwaka jana.
Jabu,
Nidhani hauko mjini bwana. Tulikuwa tukikutafuta sana.
umekuwa fundi rangi sasa?
Umejuaje?
Ah, bwana.
Oh, ndio. Mama aliniambia ni vyema bwana nikatafuta ajira baada ya kushuka daraja. Daraja ya tatu bwana alilipi.
Wasalimie timu yote.
Uje uwasalimie.
Goodwill hatoniruhusu kuingia uwanjani.
Ah, acha hizo bwana. Goodwill aliuza timu. Anamiliki Silver Arrows sasa.
Angalau fulani alifika ligi kuu.
Uje kupiga kabumbu. Itakuwa kama zamani yani.
Hapana, siwezi. Mguu wangu.
Oh, ah. Tuwasiliane basi. Tukutane. Ah, kwaheri. Tutaonana.
Tutaonana Jabu.
Eh bwana. Hivi umeona gari la njano hapa lenye makopo ya rangi?
Hapana.
Du, mara tatu sasa linanipotea wiki hii. Bosi ataniua wewe.
Piga pasi. Pata mpira bwana.
We.
Nyota! Ai.
Unajua nilitaka kukupigia simu.
Poa poa, wala usijali. Hata hivyo sikuwa nimekumisi kihivyo.
Hey, uko poa?
Ni kikohozi tu. Oya, umekuwa mlinzi naona. Mimi ni karani supermarket hapa. Sasa vipi soka?
Hapana, hapana. Nimekuja kuwajulieni hali tu.
Ah. Tumepoteza michezo yote tuliyocheza.
Kocha ni nani?
Yule pale?
Na Valentini yuko wapi?
Ah, ni kocha msaidizi Alex Shooters.
He, kocha msaidizi daraja la pili.
Goodwill. Anajua watu wengi. Huu ni mwaka wa mwisho kwetu sote.
Inaumiza kushindwa kila siku, hakuna ushindi. Ndoto inatoweka kabisa. Jabu ana umri gani? Miaka 30. Hata mimi nazeeka sasa. Supu inakauka miguuni. Unajua, nilikuwa na ndoto ya kucheza katika uwanja uliojaa hadi pomoni baba. Watangazaji wakiniongelea, spikiri hivi, spikiri vile. Inashangaza. Sina tena ndoto ile. Najua hilo. Lakini nilidhani ningefaidi japo msimu mmoja mani.
Habari kocha.
Unataka nini?
Tunaweza kuongea?
Ifi hataki kukuona. Sina cha kusema kwako.
Sio kuhusu mimi, ni kuhusu timu. Anaendeleaje?
Sizungumzii hilo.
Alikwambia kuhusu kilichotokea?
Ndio.
Samahani, naomba mwambie hivyo.
Unataka nini kwangu Kalu?
Nahitaji msaada.
Fursa zote zimekwisha.
Nimekwenda kuiona timu. Inaangamia. Kila mmoja anaondoka mwisho wa msimu.
Sidhani kama nahusika na hilo.
Wanakuhitaji.
Nina kazi nyingine.
Najua ni namna gani naumiza kushindwa ndoto yako. Lakini jamaa wale na wewe hamuhitaji kufahamu uchungu huo.
Nifanye nini Kalu? Niache ajira yangu kwa sababu ya timu isiyonijali?
Wanajali kocha.
Unasemaje kocha? Tushinde japo mchezo mmoja kama zamani.
Valentini akafanya maamuzi magumu.
Safu ya ulinzi ni muhimu. Kufikiri pamoja, mnacheza pamoja. Kila mmoja lazima ajue anafanya nini na wakati gani, kwa wakati mmoja.
Akaiboresha timu, wakashinda michezo kadhaa, mabao kadhaa. Valentini aliamua kuwa kocha wao mkuu.
Mshambuliaji anatakiwa kuwa na nguvu.
Yote hii bila mimi.
Ni muhimu kuufikia mpira mapema kila wakati, wakati wote.
Sikuamini kama ningeweza kurejea tena dimbani. Sikujiamini. Nilikuwa na mashaka. Haukuwa mguu wangu pekee. Sikufahamu kilichokuwa kinaendelea mwilini mwangu. Mwishoni niliacha kabisa kuhudhuria mechi. Ilikuwa rahisi kujifungia nyumbani. Baada ya muda, mwili wangu ulizidiwa na VVU. Kinga ya mwili iliharibiwa kabisa. Seli zangu nyingi zilikwisha kufa. Sikuwa mgonjwa bado, ila sikuwa nimetibiwa. Maradhi yalikuwa njiani.
Kalu, ni Valentine.
Wewe nenda zako bwana.
Umeacha kuja kwenye mechi.
Nimechoka.
Tumeingia kwenye kinyang'anyiro cha kombe la benki ya Access.
Hamtoshinda.
Labda ni kweli. Ni ngumu bila mshambuliaji.
Spikiri si yupo?
Spikiri. Spikiri amestaafu. Kalu, unaifahamu timu. Unafahamu tunavyocheza. Hivyo
Hivyo nini? Hamunihitaji kwenye timu.
Unakumbuka ulichoniambia uliponifuata? Ulisema si kwa ajili yangu bali timu.
Muda wangu umepita.
Sio kweli, labda ukate tamaa. Unao uamuzi muhimu wa kufanya: kukata tamaa au kukabiliana na changamoto. Ingia dimbani, kuwa mtu muhimu.
Unanichukia kwa kilichomkuta hivi?
Nilikasirika. Sijawahi kukuchukia. Si halali wewe kuendelea kuishi namna hii. Kesho mazoezi ni saa 9 alasiri. Kalu, zishinde changamoto. Haya, tunaanza mazoezi kwa kupasha misuli. Zunguka mara 10, wa mwisho 10 nyingine, sawa? Haya, anza. Nenda, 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 nenda.
Samahani, nimechelewa. Sirudi tena.
Mizunguko 10. Changamka, la sivyo 10 nyingine. Ongeza kasi, ongeza kasi.
Ilikuwa poa. Ni poa sana. Yeah, mchezo mtamu mani. Ah, nimefurahi sana. Nishikie, nishikie. Ifi. Ifi. Ifi, subiri.
Kwa nini uniite tena malaya?
Ili nikueleze masikitiko yangu kwa kila kilichotokea.
Nimekusamehe. Uwe na maisha mazuri.
Subiri. Nimerejea katika timu.
Vizuri, vizuri sana. Hongera sana.
Ifi, tafadhali. Najaribu kuanza upya kila kitu.
Na mimi pia.
Nimekuwaza wakati wote Ifi. Iwapo ningeweza futa kauli zangu.
Huwezi. Sahau kama mimi nilivyosahau.
Nimejaribu.
Kwa kucheza tena soka.
Ni mwanzo tu.
Usipoteze lengo. Umesha kwenda kupima afya. Huu sio mwanzo mpya Kalu. Unaendelea tu ulipoishia awali. Iwapo wataka mwanzo mpya, fanya maamuzi sahihi, nenda kapime afya, la sivyo utakuwa kama Spikiri.
Nasumbuliwa na kikohozi kisichopona. Nashindwa kukimbia.
Kimekusumbua kwa muda gani sasa? Labda unahitaji kupimwa.
Naogopa. Kama nina ukimwi je?
Ni bora kujua.
Kwa faida gani?
Uhakika ni muhimu, lakini ni bora ukajua. Ufahamu ni nguvu.
Ifi alikuwa sahihi. Nimepoteza muda mwingi kukimbia ukweli, nikidanganya nafsi yangu.
And watch my taillight fade.
Kirusi ni kidogo sana, ni rahisi kujidanganya kuwa hukioni, lakini kilikuwa ndani yangu, kwenye damu, kilionekana kwenye vipimo.
And watch
Unakumbuka cheche za VVU? Kipimo kinaonyesha VVU wakati seli zangu na zile za VVU zinapokutana kwenye kipimo na kusababisha matokeo ya kikemikali, mstari mwekundu kwenye kipimo. Hivyo hata kama huoni VVU utaona majibu.
And watch my taillight fade as I drive away.
Labda nilifahamu ndani ya moyo wangu,
And you lost
lakini unapoambiwa, unapoona majibu kwenye cheti kwamba unavyo VVU ni kama umepigwa.
Watch my taillight fade, 'cause you turned me away.
Lakini unapoendelea kupumua unagundua bado uko hai, na hilo ndio la muhimu zaidi, au sio? Halafu nikaanza kuwaza kilichotokea tulipofanya mapenzi na Ifi. Unaona, unapofanya mapenzi na mtu ni sawa na kufanya mapenzi na wapenzi wake wote. Nilifanya ngono zembe na Mumbi. Sikufahamu kuwa Mumbi alishajamiana na wanaume wengine wawili, Clyde mchumba wake wa kwanza, na baadaye Musa. Halafu wanaume wale wawili nao walikuwa na wapenzi wao. Nilipojamiana na Mumbi, nilijamiana na watu wote hao ambao sikuwahi kuwaona. Nilipata VVU toka kwa Mumbi aliyepata toka kwa Musa. Nikamwambukiza Ifi. Ningefahamu kuwa huu ni mtandao, ningejikinga pamoja na Ifi. Ningesema hapana, ila sikufahamu. Nilikuwa mjinga.
Unataka nini Kalo?
Uko sahihi. Ni kosa langu. Nilitakiwa kukukinga.
Tulikuwa pamoja usiku ule.
Najua. Inanibidi nianze matibabu. Aya, mi naenda bwana. Nilitaka ujue tu.
Umefanya jambo sahihi.
Kaizer Chiefs. Ndipo nilipotakiwa kuanzia. Kuna dawa za aina nyingi za VVU zinaitwa ARV. Hakuna iwezayo kuondoa kabisa VVU. Hakuna tiba. Bado naweza kuambukiza wengine. Matibabu haya yanazuia VVU kusambaa mwilini mwangu, hivyo kinga ya mwili wangu inaimarika. Dawa zingine zinaharibu VVU ili zisiharibu seli hai. Zingine zinapambana na VVU vilivyo kwenye seli, zinazuia VVU kuvamia seli na kuzaana zaidi. Ni sawa na safu ya ulinzi dimbani zikizuia kila mashambulizi. Walinzi wangu walipoanza kupambana, mwili wangu ukazidi kuimarika.
Haya, mchezo wa kwanza ni majuma mawili yajayo. Tumebahatika kutoa draw michezo mitatu, lakini hakuna mchezo rahisi. Tutafanya nini? Tutashinda. Tutashinda? Tutashinda. Mizunguko 10. Ukisikia filimbi, nenda. Kalu. 20, una pombe nyingi ya kuitoa mwilini.
Abayithi he struggle ke opetse ka yone pa ga se mongwe le mongwe o ka lekang that hustle though e zamile. Gotta give it to him. We emetse ya gagwe like the chiquita ka mmino go sena andi mo line ya di-taxi tsa north. Talk about walking my life, dude. Jesus, sansang hor, we bakile. Leina le bese Roma, no money, drug, sex, ke mo re fetotse diphiri.
The Black Stars wamefanikiwa kuvuka mzunguko wa kwanza na wanaingia katika raundi ya mtoano ya kombe la Access Bank.
Mpendwa mama, niwie radhi kwa kutowasiliana mara kwa mara. Najua unadhani nilipotelea Africa ya Kusini. Pole kwa hilo. Nilichanganyikiwa, lakini taratibu naanza tena kuwa sawasawa. Naamini unajivunia kuwa mama, na hata baba angejisikia hivyo.
Huwezi kuamini. The Black Stars sasa wamebakiza mechi moja tu kufikia fainali. Vibonde wanazidi kusonga.
Same like a pause, but baba chilling body bala the train of thought and besamba enough ko ba dira di boss so kali dira le pota but fame when it cost.
Anachukua mpira, anakokota badala, hatari, anapiga bao! Jabu Marcelo anapachika bao la ushindi. Hatimaye nyota ya The Black Stars inazidi kung'ara. Ni kama wamefunga ndoa na bahati.
He, ndio nini hiyo?
Inauzwa kwa mganga wa kienyeji. Nitapona hivi punde.
Haiwezi kukuponya.
Hii dawa ilimtibu mjomba wangu maradhi ya tumbo.
Najua mitishamba inatibu mambo mengi, lakini sio VVU. Natumia ARV, usipotumia ARV utakufa mapema.
Unajisikiaje?
Wasiwasi. Mechi ijayo ni dhidi ya timu ya Goodwill.
Zandile, kwa heri, tutaonana kesho.
Kwa kweli watatuua.
Wanaweza.
Unajua, hukuwahi kuwa shabiki.
Hukustahili kushabikiwa.
Utakuja kwenye mechi?
Sijui.
Wacha hizo, wewe ni nguvu yangu. Kutakuwa na wasaka wachezaji, magazeti.
Toka lini mimi ni nguvu yako?
Oh, tangu kitambo.
Habari za mchana na karibuni katika uwanja wa Orlando kushuhudia fainali za kombe la Access Bank ambapo wakali Silver Arrows wanapambana na Black Stars. Mechi kabambe.
Sogea, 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 sogea hapa. Nataka nyote mfahamu kwamba matokeo yoyote yale yatakayotokea hapa, wewe, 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 sisi ni washindi.
Sikilizeni, mshambuliaji wao ana mguu mbovu. Nitatoa randi 10,000 kwa yoyote atakayemweka kwenye machela. Hata ukipewa kadi nyekundu, sijali. Nasikia?
Kila mtu ameelekeza macho na masikio yake katika uwanja huu wa Orlando. Nchi nzima wameacha kazi zao kujua kinachojiri hapa.
Twende kazi vijana.
Kalu yule! Jamani mwanangu.
Mpira umeanza kwa kasi pale na Lucas Chume anajaribu kuona kama atapata mwanya. Nafasi ya kwanza kabisa ya wazi, anapachika bado anakosa.
Twende, twende, haya, twende. Twende mbele kule.
Naona Goodwill anatabasamu kwa kujiamini. Valentine amekuwa kama mbogo.
Kila mtu na mtu wake. Kaba, kaba, Kalu, kaba. Unafanya nini? Nimekwambia kaba.
Lucas Chume anapelekewa mpira pale mashariki ya uwanja. Na anashambulia sasa. Kalu Kaminju yuko mbele yake. Oh, anapiga chenga pale na kupita mbele yake. Anapiga pande moja matata na go! Haya jamani, anapachika bao la kwanza kabisa katika fainali hii. Haya sasa, naona referee anapuliza kipenga kuashiria kwamba ni mapumziko. Ni mwisho wa kipindi cha kwanza ambacho kilitawaliwa sana na Arrows ambao wanaongoza kwa bao moja. Watu wanajiuliza iwapo kama Black Stars wataweza kurejea katika mchezo huu. Yuko wapi Kalu Kaminju? Hayo ndiyo maswali wanajiuliza mashabiki wa Black Stars. Arrows wangeweza kuongoza zaidi ya goli moja mpaka sasa hivi.
Hey, bado tunaweza kushinda.
Hapana, hatuwezi. Wamebana kote, kila tukigeuka wamebana.
Una kasi mno, kasi mno.
Nadhani mko sahihi. Tunaweza tusishinde mchezo huu, lakini vijana wangu mmefanya makubwa kuliko yoyote, kuliko ndoto kubwa.
Hapana, hatujafanya ya kutosha kocha. Mimi ni fundi rangi, lakini sipendi. Nachukia ajira hiyo, namchukia bosi wangu, nachukia gari ninalolipoteza kila siku, na sipendi mnavyonicheka. Ona, najua nimepoteza, na nyie ni hivyo pia. Sisi sote tumepoteza, ndio maana tunachekesha dimbani, kwa sababu tunajua na tunategemea kupoteza. Tatizo langu ni ile, huu ni msimu wangu wa mwisho, labda mchezo wangu wa mwisho. Nimeshazeeka, umri umekwenda. Kwa hiyo kuanzia kesho nitakuwa fundi rangi. Nitakubaliana na hilo, lakini sijisikii kupoteza mchezo wa leo. Unajua kwa nini? Kwa sababu kati yetu hapa hakuna atakayefika fainali tena. Nani angefikiri timu dhaifu ingefika karibu karibu kabisa na kileleni? Mechi hii si ya kocha wala yangu, ni mechi ya kila mmoja wetu hapa ndani. Iwapo tutacheza kama timu, basi timu hii yaweza kushinda rahisi kabisa. Na kesho tukirejea kwenye ajira zetu, angalau tutakuwa na zawadi mfukoni, zawadi ambayo hakutakuwa na wa kutunyang'anya. Tutakuwa timu dhaifu iliyoshinda.
Sisi ni Black Stars! Yeah! Sisi ni Black Stars! Yeah!
Unaweza Kalu, umetoka mbali.
Sijioni kama niko sawa leo.
Wacha kulazimisha, cheza mchezo ule upendao, utakuwa sawa. Nenda.
Fainali za kombe la Access Bank zinaendelea. Ni kipindi cha pili huku Silver Arrows wakiongozwa kwa bao moja. Walitawala kipindi chote cha kwanza na walistahili ushindi mkubwa zaidi. Kipindi cha pili wanatakiwa kuimarika zaidi. Black Stars wanahitaji kubadili mchezo. Walichofanya kipindi cha kwanza ni kupoteza mpira tu. Silver Arrows wao watakuwa wanaangalia namna ya kuzidisha mashambulizi.
Mtu na mtu, kaba mtu.
Oh, anacheza vizuri sana pale Jabu Mashio anamnyang'anya mpira pale na kutoa pasi na inaonekana kama vile kipindi cha mapumziko kimekuwa cha manufaa sana kwao.
Nimesema mtu na mtu, kaba!
Twende wewe, twende wewe mbele. Piga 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 mbele.
Stars wanaonekana kuwasiliana vyema sasa. Tumeshamaliza dakika 60 za mchezo. Tofauti nayoiona katika kipindi hiki cha pili, Stars wanacheza kwa kujiamini zaidi ya vile ilivyoona wakicheza kipindi cha kwanza. Haya, Kalu Kaminju anakwenda na mpira pale. Anakwenda sasa. Anakwenda anachambua mpira, anakwenda anapigwa mtama pale ndani ya 18. Oh, ni penalty! Referee anaelekeza mpira weko pale. Hii ni penalty muhimu sana kwa Stars. Wanahitaji goli la kusawazisha. Wameitafuta hii nafasi kwa nguvu sana. Mchezaji aliko chini ni Kalu Kaminju ambaye amefanikisha kurejesha timu yake katika mchezo. Swali ni je, ataweza kusimama na kupiga penati? Maana mguu aliumia, nadhani ndio ule mguu uliomweka nje ya uwanja kwa miaka kadhaa. Unaweza kuona mzigo waliokuwa nao Stars kwenye mabega yao. Maana yake kila mmoja wao kijasho kinamtoka, mapigo ya moyo yanazidi kwenda kwa kasi. Naona Jabu na Selo wanasakizana mpira pale. Wajui nani apige penati ile. Ni wakati mgumu sana kwa Black Stars. Ni nyakati kama hizi ambazo zinazaa mashujaa. Kalu Kaminju ambaye hukuweza kudhani kama angeweza kurejea kwenye mchezo. Hatimaye anasimama na anaonekana yuko fiti kabisa. Inaonekana kama vile yeye ndio atakayepiga penalti ile. Haya, ni Kaminju na golikipa pale naona Vincent Lala. Tuone nini kinajiri. Tunaweza kwenda dakika za nyongeza hapa. Anajivuta pale. Naona watu wanasali. Kipa anajiandaa pale. Kaminju anajitayarisha. Lala yuko golini tayari pale, anakwenda anapiga pale. Goal! Kaminju anawainua mashabiki wake pale.
Hakuna shaka kwamba sasa Black Stars wamerejea kwenye mchezo. Nadhani goli hili limeamsha kabisa upya hali yao ya ushindi. Au unaniambiaje ndugu yangu?
Japokuwa Kalu Kaminju hana sapoti ya kutosha. Kutoka winga ya kushoto Jabu Mashiu anapiga chenga kali sana pale. Anaingiza Majalo ndani. Goal! Wanaweka bao pale. Hivyo ndivyo wanavyoandika historia ya Black Stars. Wanaweka bao pale.
Tumeweka historia, tumeweza. Spikiri, tumeweza, tumeweza.
Yangu.
Okay, cut. Na sasa umesajiliwa na Arsenal. Habari njema sana hii. Hebu niambie kitu kimoja. Ni kipi hasa kikubwa ulichojifunza?
Nimejifunza kwamba ufahamu ni nguvu.
Let's make a try. Maybe in time we can make it right. We should be flying high. This time will pass. We won't be here for long. I pray the void would overflow.